Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu iliyoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza alama ya kengele, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu popote ulipo duniani saa 24. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania, bana usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Simba? Hapa nazungumzia mabingwa mara 4 kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara na mabingwa kwenye kombe la FA mara 2 mfululizo, na unapokuja kuzungumzia klabu bingwa barani Afrika wakiweza kuishia hatua ya robo fainali. Hayo yote ni mafanikio ameweza kuyapata msimu uliopita wekundu wa Msimbazi. Pia anastahili kuweza kupewa pongezi zake. Pia unafahamu maboresho ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi sasa hivi yanafanyika kwa ajili ya kuweza kukiratibu kikosi kipana kiendelee kuwa katika ubora wake ule ule. Unafahamu wekundu wa Msimbazi wana kikosi kipana ambacho kimesheheni mafundi wengi wazuri ambao wanajua kazi yao ni kazi gani ambayo imeweza kuwapeleka pale wekundu wa Msimbazi. Pia kikiwa kimesheheni mabilioni ya pesa ambao ukiweza kuwauza wale wachezaji utaweza kufanya kitu cha maana kabisa kwenye hii dunia na watu wastaajabu kabisa. Sasa unafahamu pia maboresho hayo nilivyokuambia yanahusiana kwenye masuala ya usajili ambao unafanyika sasa hivi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Umeweza kushuhudia Bwana Yusuf Muhilu akiweza kutua pale kama mfungaji wakati ukiweza kushuhudia pia Peter Banda akiweza kutua kama mbadala wa Luis Jose Miquissone ambaye anaelekea zake kule Al Ahly. Sasa hayo yote ni kwa ajili ya kuendelea kufanya maboresho. Sasa msimu unaoanza Simba wameanza kufanya kuweza kuwarudisha wachezaji kambini. Unafahamu kwamba waliwapatia mapumziko. Sasa story kubwa ni kuhusiana na Jonathan Mkude kuweza kurudi kikosini. Unafahamu Jonathan Mkude alikuwa na sakata lake kati yake yeye na wekundu wa Msimbazi takriban kama miezi miwili hivi, yupo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Pia umeweza kushuhudia akiweza kukosa michezo mikubwa ikiwemo dabi ya Kariakoo, michezo mingine baadhi ya klabu bingwa barani Afrika, na unafahamu pia kuna michezo mingine ambao hakuweza kutokea. Hapa nazungumzia kama kombe la FA. Sasa unaambiwa Jonathan Mkude ameweza kusamehewa yale makosa ambayo alikuwa akiweza kuyatenda ikiwemo utovu wa nidhamu na kuweza kususia mazoezi siku moja kabla ya mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs. Unafahamu kwamba walikuwa na mchezo wao wa mwisho pale kwenye Benjamin Mkapa alipoweza kutoa Simba alipopata ushindi wa bao 3-0, lakini aggregate hazikuweza kumruhusu kwenda kushiriki hatua nyingine ambayo ilikuwa ni hatua ya nusu fainali. Sasa Simba wakaweza kumsamehe kwa mara nyingine Jonathan Mkude na kuweza kurudi kwenye kikosi. Pia unakumbuka kabla ya kuweza kumsamehe ulisema kwamba Jonathan Mkude aende akapimwe, kwa mujibu wa CEO akasema kwamba Jonathan Mkude akapimwe akili yake kama iko vizuri ama la, na kamati ya nidhamu pia iliweza kuthibitisha kwamba Jonathan Mkude akapimwe kwenye hospitali ya Muhimbili, na kama ilivyoweza kudaiwa kwamba akili yake kidogo labda kuna vitu ambavyo anatumia vinaweza kumdrive kumpelekea aweze kutenda makosa yale ambayo amekuwa akiweza kuyafanya, makosa ya kujirudia. Sasa Jonathan Mkude aligomea kuweza kupimwa, kama unafahamu kuhusiana na story hiyo, aligoma kuweza kupimwa na akasema kwamba yeye yuko vizuri kabisa. Sasa baada ya kurudi, Haji Sunday Manara ameweza kutupa kidongo kwa CEO ambaye alikuwa akidai kwamba Jonathan Mkude kidogo akili zake kama vile haziko vizuri, dishi linayumba na kucheza. Sasa Haji Manara ametupa kidongo kwa CEO na kuweza kumuuliza, ulisema kwamba Mkude akili zake haziko vizuri, naona amerudi kikosini. Maswali kwa Watanzania wanauliza kana kwamba kama Mkude amepima tayari Ama ni figisu ambazo mlikuwa mnamtengenezea kiungo wetu aonekana ni mbaya kwa Watanzania, kwa sababu imekuwa ni kawaida yenu kuweza kutengeneza matukio ya watu waonekane ni wabaya. Sasa hili likaonekana kama vile ni dongo limetupwa kwa CEO aweze kujibu kuhusiana na Jonathan Mkude, kweli tayari amepima ama kuna kitu gani ambacho kinachoendelea, kwamba ilikuwa ni drama wanatengeneza kuonekana kama Mkude ni mbaya ama vipi?